This one inaenda kwa Mage. Wewe ndo mdogo kuliko wote, lakini kila mtu hapa anaweza kasema Mage ana hekima kuliko mtu yoyote kati yetu. Uongo? Usichukulie personal, bro. Ni ukweli lakini, bro. So I thank you for being a sister and I love you.
Habari za jioni mabibi na mabwana wakubwa, shikamoni. Mi nimemjua Lily for like 6 years now. Tumekutana tukiwa FM mwaka 2017. Since then she has been a sister, not just a friend. And kuna kitu kimoja sidhani kama yeye anakinotice, ila iliacha alama kwenye maisha yangu and I will forever be grateful for that. Mwaka 2018 nilipata msiba wa baba yangu tukiwa tunaanza mitihani yetu ya, no, it was test one mwaka wa pili ndo tumeingia tu tukawa tunaanza mitihani, and the day before tujaanza mitihani baba yangu akafariki. Lily aliacha mitihani and she had to go with me Arusha kwa ajili ya msiba wa baba yangu. Hicho kitu kinaishi na mimi siku zote, kwa sababu asingeenda na mimi na maana ningesafiri from Dar to Arusha peke yangu, lakini hakujali mitihani alikuwa anaiacha, hakujali kwamba angenyima kufanya hizo special baadaye, and she did it for me. So nakupenda sana Lilian, na nakuombea Mungu akubariki sana, ndoa yako ikawe yenye mafanikio, ikawe yenye baraka, Beni akupende na wewe umpende.
MC Kato Kisha baby.